Sheria hicho kinaashiria sasa ni wakati wa kwenda kutazama hayo ambayo yameweza kujiri ndani ya Uhondo michezoni, na hapa tupo kwa ajili ya kuweza kujuza hayo ambayo yameweza kujiri katika upande huo wa kimichezo. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani, lakini ukigeuka kidogo ukaniita top scorer red footer jezi yangu nambari 7 mgongoni, utakuwa umefanya vizuri zaidi kuweza kuniita hivyo katika ulingo mpana wa kimichezo. Zaidi tuzungumze kuhusiana na taarifa hii ambayo inawahusisha klabu ya Yanga. Tunaweza kusema ni tetesi za usajili hizi ambazo sasa hivi kuelekea dirisha dogo la usajili tumeona tayari tetesi zimeshaanza kuhusishwa, huyu atakwenda wapi, huyu atakwenda wapi, na zipo baadhi ya tetesi ambazo zinamhusisha Heritier Makambo kuweza kurejea katika klabu ya Yanga, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kuachwa katika klabu ya Yanga kama kina Michael Sarpong anahusishwa kuondoka katika klabu ya Yanga, anaweza akaachwa na baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kutoka katika klabu hiyo ya Yanga. Na tuzungumzie zaidi kuhusiana na tetesi hizi za Heritier Makambo kuweza kurejea katika klabu ya Yanga ambazo zipo kwa sasa hivi ni kama tetesi na hakuna upande wote ambao umeweza kuthibitisha kuhusiana na taarifa hizi.
Unajua katika kuelekea dirisha la usajili haya mambo huwa hayaepukiki, yanakuwepo na huwa yanaanza kwa namna hiyo, lakini mwisho wa siku unaweza kukuta ndani ya klabu wana mpango huo au hawana, au inawezekana ikafika hatua kwamba walikuwa hawana huo mpango, lakini msukumo ambao unatoka nje ya klabu unaonekana kwamba ukawasukuma na wakaweza kufanya hicho ambacho watu wa nje wanakizungumzia. Kwa hiyo yote yanawezekana, lakini kwa sasa hivi tuendelee kuishi na hili la kwamba hakuna taarifa rasmi juu ya Heritier Makambo kutakiwa na klabu ya Yanga. Lakini je, kama kweli Yanga wanamuhitaji watakuwa wanapata nini? Yanga watanufaika kwa sababu aina ya timu ambayo yupo so far kwa kiasi hicho, licha ya kukosa nafasi kwa kiasi kikubwa sana, lakini bado anaendelea kuwa ni mchezaji bora kwa sababu klabu ambayo anacheza inafanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Unaweza kurejea hata mara ya mwisho hapa walikuwa wanashiriki mashindano ya kombe la shirikisho licha ya kutolewa katika hatua robo final, lakini walionyesha kitu bora sana mpaka kufika katika hatua hiyo, na tayari Heritier Makambo alishaonyesha ubora wake akiwa Tanzania akiitumikia Yanga kwa kufunga mabao 17. Kwa hiyo katika msimu wa 2018-19. Kwa hiyo ni mtu ambaye hatakuwa mgeni na klabu. Kwa hiyo ni swala la kuboresha kitu. Ulikuwa ni msimu wa 2017-18. Ya, ndo msimu ambao alionyesha kiwango bora sana akifunga mabao hayo 17. Nakumbuka na kipindi hicho alikuwa na kina Ibrahim Ajibu nao ambao walionyesha kiwango bora sana kwa msimu. Kwa mpaka sasa hivi huu unaelekea ni msimu wa pili tangu ameondoka. Kwa hiyo ni swala la klabu sasa, kama wataonekana wanamhitaji kumrejesha, kama mwalimu amepelekea mapendekezo, ameona kama anahitaji kuwa sehemu ya klabu, wanaweza waka approach tena Horoya wakawauzia, au kwa kuna makubaliano mengine kama ni mkopo au vipi, inawezekana. Lakini kwa maana ya klabu kuthibitisha anamhitaji haipo. Lakini wapo wachezaji wengi ambao hata Yanga msimu huu waliwasajili kupitia mfumo huo wa tetesi, lakini mwisho wa siku unakuta ni sehemu ya Yanga.
Adamu naye pia anahusishwa, lakini Sei pia naye anahusishwa.
Wanahusishwa na unajua changamoto ya Yanga, ukimwangalia Adamu Adamu ndio amefanya vizuri, mabao 6 mpaka sasa hivi. Steven Sey naye amefanya vizuri, lakini huwa kuna ile wachezaji wanaonyesha kiwango bora, lakini sasa changamoto kubwa inakuja wanapofika Yanga, kwa sababu ukiangalia hata Nchimbi naye amepatikana kwa mazingira hayo.
Sio yule
Unajua Nchimbi kwanza hakuwahi kuwa mfungaji, yani hakuwahi kuwa sehemu ya wafungaji bora, ni kitu ambacho kiko wazi.
mechi mbili tu ndo
Ukiutoa hata msimu uliopita, unaangalia hata mazingira mchezaji yule Nchimbi sikauzwa kutokea Azam, vilabu vyote vilikuwa wanapita kwa mkopo. Maana yake hata Azam mwenyewe walikuwa hawaridhishwi na kiwango ambacho alikuwa nacho katika timu ambazo wanamtoa kwa mkopo. Lakini ilitokea mechi ya Yanga kama vile kufunga goli 3, alifunga goli 1 dhidi ya Alliance na akaja kufunga tena goli 2 dhidi ya Alliance. Maana yake msimu mzima alivifunga vilabu hivi viwili. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye hakuonyesha kiwango hicho. Kwa hata Adamu Adamu naye Steven Sey, kwa hiyo inawezekana wakawa na wahitaji, lakini mwisho wa siku na changamoto kubwa ya Yanga, wachezaji wazawa ambao wanacheza eneo la ushambuliaji si mara nyingi wanakuwa bora. Yaani wengi waliopita kwa miaka hivi karibuni wamekuwa si wale. Unaweza ukamwangalia ukaanza na mtu kama Banuzi Saidi Banuzi amepita Yanga akiwa katika kiwango cha kawaida sana. Kuna mchezaji alitoka Mgambo JKT alikuwa ni mshambuliaji, Mwalimu Busungu tena alifunga hata moja ya mchezo ilikuwa dhidi ya Simba, lakini angalia kitu ambacho kilikuja kumkuta. Unaweza ukarejea, wapo wengi ambao wamepita ni wazawa ambao wamepita Yanga kwa miaka hivi karibuni. Unaangalia hata performance ya Waziri Junior msimu uliopita alifunga mabao karibu 13 akiwa na mbao, lakini sasa hivi angalia Hata maana kama upate nafasi kwenye kikosi cha kwanza, tunachoamini maana yake mwalimu aridhishwe na kile ambacho unakionyesha ndani ya uwanja wa mazoezi. Sasa unaona mtu kama Waziri Junior bado ana struggle kupata nafasi ndani ya Yanga. Kwa hiyo unaona hata hawa nao wakiwa sehemu ya Yanga huenda nao wakakutana na mazingira ya namna hiyo.